Mwanza tuelekee makao makuu ya Tanzania Dodoma, ambapo serikali imevifunga na kuvitoza faini viwanda viwili vya kuponda kokoto jumla ya shilingi milioni 16 kwa makosa mbalimbali likiwemo la ukiukwaji wa sheria ya usalama mahala pa kazi. Viwanda hivyo vilivyoko katika kijiji cha Mpamantwa wilayani Bahi mkoani Dodoma vimebainika wafanyakazi wake kutokuwa na vifaa vya kujikinga kutokana na uchafu wa mazingira.
Kila mwezi
Mwandishi wetu Idi Maalim alikuwa shuhuda hapo na ameandaa ripoti yenye ufafanuzi wa kina.
Kila mwezi mshahara kama 5,000, alafu kila mwezi watu singapi, alafu si
Sasa sikilizeni.
Wakati serikali ikipiga la mgambo kukaribisha uwekezaji kutoka ndani na nje ili kuinua uchumi wa nchi, baadhi ya wawekezaji wameanza kuonyesha kukosa uadilifu kwa kukiuka misingi ya uendeshaji na usimamizi wa kazi. Hapa naibu waziri wa kazi, vijana na ajira, Anthony Mavunde anafanya ziara ya kushtukiza katika viwanda vya uwekezaji na kubaini mapungufu kadhaa, ikiwemo uwepo wa raia wa kigeni wasio na vibali, lugha pia ikiwa ni tatizo.
We meneja, hujui unafanya kazi wangapi? Leo mtu akifa hapa.
Mimi sio kila siku. Hii sio kila siku same elewa hiyo. Kama leo
Sasa wewe unakuwaje huko sehemu hujui unafanya kazi wangapi?
sio sehemu. Hapa kazi na huyu unajua. Kila mwezi kama kazi wiki moja ipo kazi tu.
Kwa nini haviji sasa hao wanafanya kazi katika mazingira haya? Unamwona huyo hana viatu, hana ear plugs, anakwenda kule kufanya blasting
Ile ipo, iko.
ya masikio.
Masikio ipo.
Unayo ya masikioni?
Oh, masikio. Iya.
Ile unaweka humo ile.
Ile ni plug ile sema.
Ile hatuna ile.
Haya, ni sawa maji ya kunywa kuweka chooni.
Maji yote
Maji ya kunywa kwa nini mnaweka chooni? Tumegundua kwamba asilimia kubwa ya wafanyakazi hao wageni wako hapa nchini kinyume cha utaratibu, wengi hawana vibali cha kazi, na nimeshaagiza mamlaka kuja kuwachukulia hatua, hasa wenzetu wa uhamiaji pamoja na ofisi yetu watalifanyia kazi hilo.
Wakati haya yakiendelea, baadhi ya wafanyakazi wanajitokeza kupaza sauti mbele ya naibu waziri.
Unapoangalia mheshimiwa, huu mkono.
Niliumia kazini hapa, ila matibabu yalinisaidia nilivyopona. Hebu cheki ulivyopona, umepona vibaya. Nimefuatilia idara ya kazi huko wanisaidie ili nilipe hata fidia, wanakataa kusaini mafomu. Ya kwanza yaliyaficha, ya pili ndo haya ninayo mpaka saizi ninayo, wanakataa kuyasaini hawa Wachina.
Ili kuondokana na hali hiyo, naibu waziri wa kazi ameelekeza kufungwa kwa viwanda kwa muda na kutoza faini.
Kwa hiyo tumewatoza faini ya shilingi milioni 4,500,000 na tunataka tuwailipe ndani ya siku 30, lakini wakati huo huo shughuli zote hazitaendelea za baadhi ya mitambo hapo mpaka pale watakapokuwa wamerekebisha masuala yote.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.